Miaka mitatu iliyopita Stamina na Roma waliachia kazi yao ambayo inaitwa Watani wa Jadi kupitia kundi lao la Rostam. Ndani walikuwa wamemweka mtu mzima Mr Blue Baisa. Ngoma hii ya Watani wa Jadi ni moja kati ya ngoma ambayo inapendwa sana sana na mashabiki wa Simba na Yanga kwa sababu kuna ule utani mwingi sana kule ndani umehusika. Utakumbuka kwamba Roma alisimama katika upande wa timu ya Simba Sport Club kama vile ambavyo yeye ni mshabiki wa Simba kindakindaki, na watu tunafahamu kwamba Roma ni shabiki wa Simba, lakini upande wa Stamina yeye alisimama kwa upande wa Yanga, na tunatambua kwamba Stamina ni Yanga lialia, Yanga damdam kweli kweli, na kuna baadhi ya wasanii wameweka mapenzi yao hadharani kwa zile timu ambazo wanazishabikia. Tunatambua kwamba ukienda upande wa Alikiba utajua kwamba ni mnyama sasa hivi alitoka Yanga kamia mnyama Simba. Unajua kwamba Diamond Platnumz ni Yanga, alitoka Simba kamia Yanga. Ukija kwa Harmonize ni Yanga, ukija Tunda Man ni Simba, you understand? Ukija kwa Madiali ni Yanga, ukienda kwa JB mwigizaji unajua ni Simba. So kuna wasanii ambao wameshaweka wazi mapenzi yao kwamba wao ni Simba, wao ni Yanga, na hicho ni kitu ambacho pia tunakipenda kweli kweli. Pale ambapo inatokea ule ushindani wa Simba na Yanga, unakuta wale artist nao pia wanajitokeza wakiwa wanaonyesha kwamba wao wana mapenzi na timu zao. Ommy Dimpoz naye natambua kwamba jamaa ni Simba lialia, au sio bana? Hasa kwa kuendeleza utani huu wa jadi, utatambua kwamba siku ya leo tarehe ya 29 mwezi wa 3 mwaka wa 2024 Simba anashuka uwanjani pale kwa Mkapa kuwakabili Al Ahly. Hasa mtu mzima Stamina Shorwebwenzi ameamua bana kuwavaa Simba Sport Club, na utatambua kwamba Stamina Shorwebwenzi anafanya vizuri sasa hivi na ngoma yake msanii bora wa hip hop ina siku mbili tangu imetoka, inafanya poa sana, ipo trending nafasi ya 9 pale mjini YouTube. Sasa Stamina kwa ushabiki huu wa Simba na Yanga, yeye ameamua kuivaa timu ya Simba Sport Club na kuahidi jambo. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima Stamina Shorwebwenzi ameposti picha yake fulani hivi, amevaa koti fulani jeusi, akasindikiza na caption ambayo inasema kwamba oya wanangu wa Simba mkimnyoa Mwarabu leo kwa Mkapa, na wapa nafasi mashabiki mtoe listi ya wasanii bora wa hip hop 6, tuonyeshane uwezo kwenye biti ya msanii bora wa hip hop pamoja. Akaendelea kwa kusema kwamba ama vipi, kila laheri watani, tuendelee kuenjoy na msanii bora wa hip hop ipo kwenye digital platform zote. Comment pia zimekuwa ni nyingi sana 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 kwa mashabiki mbalimbali wa muziki wa Stamina, lakini pia mashabiki wa Simba na Yanga. Huyu jamaa mmoja akaja kuandika kwamba Simba napigwa, nisikilize mimi bro, katika upande wa comment. Mwingine akaandika kwamba Stamina tuongeze 7 sababu hali ni mbaya kwa Simba bro, yani kwamba aongeze wasanii wao ni 7 wasio 6. Huyu akaandika kwamba oya Stamina, kwa mauaji wa huo mbitu wa Bin Laden, mi list yangu ni Motra the Future, Malume Central Zone, Young Lunya, Nyandu Tozi, Maarifa the Big Thinker na Dizasta Vina. Lakini mwingine akaja akasema kwamba Simba kashashinda mzee baba, Stamina listi yangu ni hii, mweke Kontawa, Roma Mkatoliki, Boshoze San, Young Lunya, Young Killer Msodoki na Malume Central Zone. Anamzungumzia mtu mzima Moni Central Zone. Huyu akasema we fanya umweke shetani la Vina hapo, Dizasta Vina. Akamtagi Stamina Shorwebwenzi. Mwingine akaja akasema mweke Young Lunya. Huyu akaandika kwamba oya Yanga itakuwaje ndugu msanii? Hizo ni komenti chache kutoka kwenye post ya kwake mtu mzima Stamina Shorwebwenzi, na watu wamefunguka vile ambavyo wao wanaona na ni wasanii gani wanatamani waweze kutokea kwenye remix ya msanii bora wa hip hop, ngoma yake ambayo anafanya vizuri sasa hivi ambayo iko trending nafasi ya 9. Utakumbuka kwamba mtu mzima Stamina Shorwebwenzi miezi mitatu iliyopita aliachia ngoma yake ambayo inaitwa Underrated. Kule ndani alifanya unyama kweli kweli na remix alipiga na wasanii mtu mzima Maarifa the Big Thinker, Dizasta Vina, Motra the Future, P Mawenge pamoja na Bosho Ninja. Sasa hivi anataka kwamba ubashiri kama Simba anashinda, utaje artist ambao unataka waweze kuingia kwenye mdundo huo, waweze kufanya jambo kupitia remix ya msanii bora wa hip hop. Kwako natamani nane na nane aweze kuingia kwenye mdundo huo. Dropisha comment yako katika uwanja wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwa infos mingi kweli kweli. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.